Sawa sawa na wewe. Bwana atusaidie. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Najua sio rahisi sana kuelewa kwa habari ya ufalme, hata utakapojificha na kuendelea kujifunza ndipo utaelewa sana. Sema nitafahamu sana. Sema wakati ule nitafahamu sana katika jina la Yesu. Sema nitafahamu sana, nitafahamu sana wakati ule katika jina la Yesu. Utafahamu sana katika ili eneo la kujifunza neno la uzima. Usipojifunza hutafahamu sana. Bwana atusaidie sana. Biblia imesema ukiwa mtoto mchanga huwa amezoeshwa kupewa maziwa, lakini ukiwa mtu mzima unazoeshwa vyakula vigumu. Vyakula vigumu sio rahisi kuvitafuna kama meno yako hayajakaa sawasawa. Maana yake kuna wakati utapitia mahali pagumu, utashindwa kusema Yesu anaweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anachokitafuta Mungu wetu sio mambo mengi. Mungu anachotutafuta tumlingane yeye basi. Bwana atusaidie sana. Kama ni vichuki vinatutesa, tuviage, tumfuate Yesu ambaye ni wema, utu wema, fadhila, uaminifu na mambo yanayofanana nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tabia zote za giza lazima tuzizike. Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 15. Nataka nianzie hapo, japokuwa nitakuwa na mifano michache kwenye vipengele vinavyofuata. Nasoma Mhubiri kwa habari ya viongozi wa kifamilia, viongozi wa kitaifa. Mhubiri sura ya 10 na ule mstari wa 10 na ngapi nimesema? 15. Maandiko yanasema, naomba usikilize kwa umakini, ili wakati unakaa katika kuonya kwako ujue unaonya kwa namna ipi, katika kufundisha kwako ujue unafundisha vipi. 15. Kristo Yesu anasema, kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja. Kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuendea mji. Maana hajui hata njia ya kuuendea mji. 16. Ole wako nchi, ole wako nchi, akiwa mfalme wako ni kijana. Nchi inasikitikiwa ikiwa kijana wake, ikiwa mfalme wake ni kijana. Bwana Yesu atusaidie sana. Meshaki, unaelewa sasa? Yaani mtu akwambie ole wako mtumishi, kwa kuwa umeweka vijana wote kwenye ile shughuli, tafilisika. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema ole wako nchi, akiwa mfalme wake ni kijana, na wakuu wake hula asubuhi, na wakuu wako hula asubuhi. 17. Nahitaji utulivu. Yaani kama uko kanisani, heri ukahitaji utulivu. Tusije tukafundisha hapa alafu baadaye ukatoka tukakukuta huko pale pale. Na kinachochosha duniani ni mtu aingie kanisani, amempa Yesu maisha. Mwinjilisti huwa anapendaga kusema hii kila siku, alafu miaka by miaka yuko vile vile, hatuoni hata amebadilika kiroho, hatuoni amebadilika kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Watoto nahitaji utulivu. Angalieni huku mbele. Yaani nataka mkiwa kanisani muangalie huku mbele, msimshangae mtu. Hao mko nao kila saa. Umesikia wewe? Unaitwa nani? Wewe ulisema ni mwanajeshi. Umesikia wewe mwanajeshi, usije ukailinda nchi yetu kesho vibaya. Sawa? Yaani unahitaji utulivu ukiwa kanisani. Uangalie huku mbele na wewe angalie huku. Msimwangalie mtu. Kesho utakuwa mdada mkubwa, utakuwa mama wa familia. Saizi watoto wanakutesa, hakuna mtu mwenye muda na wewe. Si mnajua? Ukiwa kijana kesho hakuna mtu mwenye muda na wewe, utakuwa unalia tu, watu watasonga mbele. Sema kuanzia leo. Watoto, semeni kuanzia leo tunavaa Semeni tunavaa roho ya utulivu tukiwa kanisani. Ya mimi watoto wajeuri wajeuri siwapendi kabisa. Nataka watoto ambao wametuliza kichwa. Maana mtakuwa vijana na mtakuwa viongozi na mtakuja kutusumbua msipokaa vizuri. Sawa eh? Yaani mkiwepo hapa simuona nina fimbo ziko pale nimezificha za watoto tu wanaohangaika. Ziko ngapi? Mbili, tatu. Nimeweka tatu kabisa. Kivunjika nachukua nyingine. Haya, angalieni huko mbele sasa. Msishangae ile fimbo nimeiweka mbali kwa sababu najua nyie sio wajeuri. Sawa eh? Biblia inasema heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu. Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wake ula wakati ufaao. Akasema ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. 18. Kwa sababu ya uvivu paa unepa, na kwa utepetevu wa mkono nyumba huvuja. 19. Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. 20. Usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa angani ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Nataka ujifunze nini hapa? Huu 17 anasema heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu. Anapozungumzia mtoto wa watu, tafsiri yake huyu mtu ana malezi mazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiongozi mwenye malezi mazuri. Lakini ikiwa kiongozi au mfalme katika nchi hana malezi mazuri, ole wako nchi. Anaposema ole wako nchi, maana yake yeye ndo anatawala ile nchi, si ndio? Watu watapata taabu. Kwa mfano, kuna wakati mimi nashindwa kuomba kabisa eneo la kukemea dada zetu na vijana wanaofanya vibaka. Kuna wakati ninasikia kukemea katika jina Yesu, vibaka waache wizi, dada zetu waache kujiuza, lakini najizuia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini najizuia? Huwa nakaa na tafakari kwanza. Hapa mbele simuona kwanza anakuambia utafakari. Na tafakari kwanza. Hivi ninapowakemea hawa vibaka, ni nini sababu ya hawa kuiba? Ninapokemea madada zetu wanaojiuza shifas, nini sababu ya dada zetu kujiuza? Bwana Yesu atusaidie sana. Na leo tuna kipengele tunataka tukishughulikie. Sitafundisha muda mrefu ili utanielewa vizuri. Sasa kama dada zetu sababu ya kujiuza ukishaielewa, unafanyaje Meshaki? Utadili na dada zetu au utadili na mfalme? Bwana Yesu atusaidie sana. Kama wanakula asubuhi hawa watu, ndio sababu ya watu kujiuza katika taifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema hivyo kwa mfano. Bwana Yesu, sijui kama viongozi wetu wanakulaga asubuhi. Mwinjilisti, wanakulaga asubuhi. Nimesema kwa mfano. Ole wako nchi, kwa kuwa mfalme wako, anasema, narudia tena ili unielewe. Ole wako nchi, akiwa mfalme wako ni kijana, ni mpenda bata. Sijui kama viongozi wetu wanapenda bata, mimi nimesema kwa mfano. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama viongozi wetu wanapenda starehe, maana yake tuwe na uhakika taifa halitakuwa na ustawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hawajanyimwa viongozi wetu kula wale wakati unaofaa. Maana yake wawe wamepanda kitu kwanza, wawe wamezalisha kitu kwanza. Biblia imesema asiyefanya kazi na asile, kufa na afe. Hajasema wagonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Asiyefanya kazi na asile. Mgonjwa amependa kutokufanya kazi. Mwelewe huo mstari. Kuna mjitu mingine tu inatoka inasema asiyefanya kazi amesema afya. Kwa hiyo mgonjwa anaweza fanya kazi akiwa mgonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake wale ambao wana nguvu ya kufanya kazi, wasipofanya kazi kufa na wafe.
Maandiko ndio yamesema, sio mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama huyu mfalme ni kijana, ni mlastarehe, ole wako nchi. Lakini akasema heri kwako nchi, mfalme wako akiwa ni mtoto wa watu. Maana yake huyu mtoto wa watu tafsiri yake ni mtu ambaye ametengenezwa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa ndio tunasema tusipoandaa watoto wetu kesho watakuwa viongozi wa aina gani? Tusipoandaa mabinti zetu watakuwa mabinti wa aina gani? Biblia inasema kama mama alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kuna saa mama Eleni anamwambiaga Eleni, acha kulia, unalialia ovyo hapa. Nasikitika, anasema hata yeye mwenyewe analialia. Sasa anamwambia Eleni analia. Sikudangani, nasikitikaga sana. Jinsi wewe ulivyo ndivyo na binti yako alivyo. Ukiwa mtu wa kusema mimi ni jasiri, ndivyo na binti yako atakavyokuwa jasiri. Ukiwa mtu wa bidii, ndivyo na binti yako alivyo na bidii. Ukiwa mtu shujaa, ndivyo na walio nyuma yako ni mashujaa katika jina la Yesu. Ukiwa mtu wa sababu, ndivyo na walio nyuma yako mwinjilisti watakuwa wa sababu. Ukiwa ni muombaji, ndivyo na walio nyuma yako ni waombaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikawa ninawaza wale wako nje, nikawaza sasa hawa dada zetu sababu ya kujiuza ni nini? Kwa nini vibaka wako kwenye taifa letu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini hawaishi? Msije kujiulizaga maisha yake kama mimi. Sawa, nimesema wadada zetu waache kujiuza pale Shivazi. Je, nina mbadala? Nina nafasi naweza kuwaweka? Kuna wasomi pale. Nani alishawahi kwenda kufanya research? Mimi nimebahatika kwenda kufanya research maeneo fulani fulani hivi. Nimeenda stendi, nimepoteza muda wangu kufanya research. Kuna wasomi pale stendi wapiga debe. Wasomi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawana ajira. Lakini saa nyingine nikawaza tena, hawa wasomi wetu, kuna siku nimesema nitaandaa mkutano kwa ajili ya wasomi tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi sijui, usiniulize inakuwaje. Niwaulize hivi mlivyosoma, si mlitakiwa mzae mawazo bora ili si tupate ajira? Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ambao hawajasoma wanalia, ambao wamesoma wanalia. Tumsikilize nani? Kwa sababu waliosoma wana maarifa ya namna ya kututengenezea taifa bora. Mimi si wasapoti, na kama wamekosa sapoti, maana yake tunadili na hii ngazi hapa juu, ngazi ya kifalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukishughulika na hawa watu na tukapata viongozi bora, taifa lazima liwe na ustawi, kwa sababu tafsiri ya kuwa na kiongozi bora maana yake ni mtu mwenye maono kwa ajili ya watu wanaowaongoza. Kwa mfano, kiongozi mmoja akatokea akasema, Moshono stendi naona vijana wengi hawana ajira. Akaamua akapata wazo la kutengeneza ajira Moshono. Kuna mtu atakuwa kibaka hapa? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna viwanda watu wakashindwa kwenda kufanya kazi viwandani. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe kwa ajili ya viongozi wetu wa kitaifa, hususan sasa hivi tukianza kushughulika, najua ni vita kwenye hili eneo, lakini tukianza kushughulika, mimi sishughuliki na hawa watu wa chini. Nisikilize nikwambie, kuna kitu utanielewa hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikipambana na huyu mtoto, huyu mtoto ana watu walio juu yake. Kwa mfano, huyu hapa ana kaka yake, ana dada yake, ana baba yake, ana mama yake, ana babu yake, ana bibi yake. Kwa hiyo mimi natakiwa nianze kwenye shina kule kwa babu, nidili na yule mfalme. Nikishapiga ile ngazi ya juu, hii ngazi ya chini ni rahisi sana kupambana nayo. Bwana atusaidie sana. Ninamaanisha nini? Tukiweza kudili roho chafu, kwa mfano tunasema kwa Yesu, mapepo machafu, roho ya zinaa, roho ya tamaa. Tunataka tushughulike na chanzo cha roho ya tamaa. Tunashughulikaga tu na malaika wa giza hawa, hivi vidogo vidogo, tunavipiga, vinaenda, vinaratibiwa, vinaongezewa nguvu tena, vinatumwa vingine tena. Kwa hiyo lazima tushughulike na hao wafalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Na nataka tusome unielewe. Mmenielewa hapo kipengele cha kwanza kwa habari ya viongozi wa kitaifa? Nchi ikiwa na kiongozi kijana alafu ni mlafi na anakula bata asubuhi, Tuwe na uhakika tutalia usiku na mchana. Lakini tukiwa na kiongozi ambaye ametengenezwa vizuri, ni kijana wa watu, yaani akisema kijana ni mtu wa watu, tafsiri yake ni mwenye maono kwa ajili ya watu wengine, tutafurahi na kucheka. Tumalizie na kipengele kimoja, tuende kwenye maombi. Nilikuwa nataka tushughulikie kipengele vimoja baada ya kingine. Waefeso 6 ule mstari wa 12. Hapa ni kwa ajili ya ufalme. Meshaki, kila siku ukiombaga unasema kwa jina la Yesu ninapigana na majeshi, mapepo, wachafu, roho za zinaa, roho za tamaa. Lakini ni nini chanzo cha hizi roho za zinaa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo nataka tushughulike na hiki chanzo na umaanishe kabisa wakati unashughulika. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu wengi tunaomba lakini hatumaanishi. Bwana atusaidie sana. Waefeso 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha zote, vaeni silaha zote. Jamani, tunaye kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunayo kazi ya kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kupingana. Maisha ya kisasa hivi umevaa silaha ya kushinda zinaa. Kuna silaha ya adui ya uongo iko mbele yako inakunyemelea. Kuna watu kabisa ni waombaji wazuri. Kuna watu kabisa hawana tabia ya uzinzi, hawana tabia ya uasherati, lakini wana uchonganishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake shetani ana uwezo wa kukunasia kwenye eneo la uchonganishi. Bwana atusaidie sana. Kuna watu kabisa ni watu wema kabisa, wanajua kushauri watu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana, lakini ni walafi, hawajapigwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu kabisa wana roho ya utu wema, lakini hawana uvumilivu, hujapigwa na shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema vaeni silaha zote. Hata mimi namuomba Mungu sana, silaha zote. Ikija roho chafu ya uchonganishi, ninao silaha inayosema ya kwamba imeandikwa, inapendeza sana ndugu wakae mahali kwa umoja, wakiwa wenye tamaa wameingia. Imeandikwa, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Wakija ambao ni wambea, ana heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama barazani pa wenye mizaa. Mimi kwenye hilo baraza sitakaa. Wakija wenye fitina, imeandikwa katika neno la Bwana, kama chuma inoavyo chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa jirani yake. Ninajua mwinjilisti tu hana shida, ni mtu mwema tu, anaga shida. Hiyo ndio silaha ya kuangusha silaha za falme za giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hauna hiyo, unao Waefeso tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata hivyo hivyo kwa watu wasioolewa, hata hivyo hivyo kwa vijana ambao hawajaoa Meshaki, kweli kabisa unamjua Mungu, unajua Mungu amekataza hiki kitu. Bwana atusaidie sana. Kwa nini kikundi cha waimbaji kimevamiwa? Kimevamiwa kwa sababu ile maneno ya utani utani, namtania tu mchumba wangu huyu, mchumba wangu huyu, mchumba wangu huyu, mchumba wangu huyu. Yohana 6:63, hiyo ni silaha. Roho ndio itiao uzima, mwili haufai kitu. Neno la Kristo linasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Maandiko yanasema na maneno yako, na maneno yako na kinywa chako kinene maneno yaliyojaa munyu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe unasema mchumba wangu. Bwana atusaidie sana. Nakupenda sana ese nitakuoa wewe. Na ndio maana hata watoto, Mungu atusaidie sana. Wazazi wana hizi tabia za kusema. Watusema yani unakuta bibi wanasema wazee vibabu vya kijijini, mchumba wangu huyu. Katika ulimwengu wa roho kanamuoa. Anashangaa olewi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo ni maneno mabaya kama ukuta.
Mwingine anasema huyu mkwe wangu huyu, hamjui kuona jamani? Anazuia watoto. Mimi nimesema ndio maana tumesema tuweke wakfu watoto wetu na kila wakati tuwaombee katika jina la Yesu. Mimi nawaombeaga wa kwangu, namwambia sema kwa jina la Yesu, familia nitakayoenda itakuwa imebarikiwa. Mimi sijui Eleni atakapoenda kuolewa, lakini mimi ninaomba tu katika jina la Yesu, mwanaume atakayekutana na Eleni awe ni mpango wa kiungu, ambaye si sababu ya kiungu, ninamtenga naye kuanzia leo katika jina la Yesu. Ninamtenga na roho za uharibifu kuanzia sasa. Atakutana na mtu aliye sahihi na watatembea katika kusudi la kiungu katika jina la Yesu. Useme tu hivyo. Alafu akishakuwa mtu mzima sasa unamwambia mzee, mimi nilikuandalia safari ya kuwa na mume mwema. Ukae sasa vizuri. Sio unatongozwa tu siku moja umeenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata mabinti na vijana nawaambia ukweli. Yaani unamwambia mtu eti mpaka tuzae kwanza niangalie kama unabebaga mimba. Huyo Mungu ni wa aina gani? Bwana atusaidie sana. Ninawaambia ukweli. Msikubali. Hata kama kale uliishi usikubali sasa kuishi tena. Bwana atusaidie sana. Eti mtu anakuambiaje mwinjilisti? Anakuambia nitajuaje unabeba mimba? Hamjai kusikia hivyo vitu? Hamsikiagi nyie? Hamsikii? Hamsikii? Hamjai kukutana na maneno magumu? Mmeshawahi kukutana na maneno magumu? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Hamjawahi kukutana na hayo maneno magumu? Mmeshawahi kukutana na maneno magumu? Hamjawahi kukutana na maneno magumu? Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Jamani, mnanielewa? Hamjawahi kukutana na haya maneno magumu? Hamjawahi kukutana na haya maneno magumu? Dada, mmeolewa? Uko kwenye ndoa? Hawa dada hapo, mtumishi wa Mungu Emima, wako kwenye ndoa? Bado.
Wametingisha vichwa nikaona.
Bado. Bado. Ngoja wamalize kwanza kuondoka. Niko kwenye Waefeso, msitoke. Meshaki. Meshaki. Unaingia kwenye kuoa, si ndio? Ujue hapo ulipo uko na watoto wako, si ndio? Uko na watoto, uko na watoto. Niangalie Meshaki, usiangalie chini, tuko darasani. Uko na watoto. Ukidanganya unawafundisha watoto wako mbinu za kusema uongo. Warubuni mabinti, unawafundisha watoto wako, angalieni hivi nafanyaga eh. Kwa hiyo na nyie mkikuwa wakubwa mfanye hivi hivi. Una mdogo wake na Samu anacheka.
Ni mfuko gumu sana.
Biblia inasema ukitenda mema unajitendea mwenyewe, ukitenda mabaya unajitendea. Huwa natafsiri huu mstari sana. Nikitenda mema najitendea mwenyewe, nikitenda mabaya najitendea mwenyewe. Kumbe nikimuonea mtu wivu ninajionea wivu mwenyewe. Tafsiri yake ninawafundisha watoto wangu kuwa na roho mbaya. Nikitenda mema ninawafundisha watoto wangu kutenda mema. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nasema hivi, dada zetu mnakutana na changamoto sana kwetu sisi vijana. Hii changamoto ipo. Alafu shetani mtego wake. Na ndio maana Biblia imesema vaeni silaha zote za Mungu. Maandiko yanasema mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Maandiko yanasema mumewe humwamini, huondoka na kumuita heri. Binti za wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita Wote. Wewe ndio umeshangaa shangaa tu unasema mimi sipendwi na mume wangu. Haujakaa mkao wa kupendwa na mume wako, haujakaa mkao wa kupendwa na mke wako, katika jina la Yesu. Kaa huo mkao. Haleluya. Kaa huo mkao. Mwinjilisti, uko hapa shuleni? Uko hapa? Biblia inaposema mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona, Biblia imesema kwenye Mithali sura ya 11:16, maandiko yanasema ya kwamba watu wakali hushika mali siku zote, na mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Mwanamke anayejiheshimu anaheshimiwa daima. Eti wewe hujiheshimu, ukitongozwa hapo umeenda, alafu unataka uheshimike mtaani. Mtaani wanapita tu wanasema mke wa fulani hovyo kabisa, hizi ni malaya hili. Si maneno magumu. Bwana atusaidie sana. Yaani mimi nikiwa ninatembea najilinda, sihitaji mtu yoyote anilinde. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi binafsi ni kiongozi wa kifamilia, nitatembea kama kiongozi wa kifamilia. Nasema nikitembea ni Bwana anatembea, nikiongea ni Bwana anaongea, nikisema ndio ni Bwana anasema ndio, nikisema hapana ni Bwana anasema hapana. Hapana, mimi ni wa thamani. Katika Ayubu amesema 28:13, laiti mwanadamu angeitambua thamani yake, wala thamani yake haipatikani katika nchi ya walio hai. Katika jina la Yesu, utembee ujione wewe ni wa thamani. Mimi sitazami sura ya mtu wala cheo cha mtu, natazama mfalme wa siku ananiambia, Chale, wewe ni mtu wa maana sana. Nami natembea nikiwa ninajiona kama baba alivyo na uzima nafsini mwangu, nafsini mwake alimpa na mwana kuwa na uzima. Mimi ni mtoto, nina uzima kama baba yangu alivyo na uzima. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukimpa Yesu maisha usirudi nyuma, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Usirudi nyuma.
Amina.
Unajua maadui wanasemaje? Maadui kazi yao ni kusema ngoja tuone kama atavuka. Eti yani unajua shetani ni wa ajabu sana. Vaeni silaha za Mungu. Shetani ni wa ajabu sana. Unajua anaweza akatumia masikio ya watu wachache, akatumia macho ya watu wachache, akatumia mikono ya watu wachache, wakakwambia hakuna, hamna wokovu hapo, au ni waongo tu. Wewe ndio unajua ulikotoka, wewe ndio unajua unakokwenda. Safari yangu mimi haihitaji huruma, sihitaji mtu anionee huruma Bwana. Mimi nimekombolewa, si kwa vitu vinavyoharibika, bali ni kwa damu ya mwana kondoo. Ninatembea nikijua nilitoka Kilimanjaro na sasa niko Arusha, nikisema Bwana ni Bwana wa vita, hakika ninashindaga na zaidi ya kushinda. Kwa yeye anayenisaidia sintaogopa. Je, silijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wangu unamtumainia Bwana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Dada, unatongozwa hapo, unaambiwa cheki miguu imepinda, hauna hata shape. Unasema wacha niende tu basi, nimekukubalia Bwana fulani, Ayubu, nimekukubalia Bwana, kwa sababu miguu yangu imepinda, sina mtu anayeniona. Biblia imesema atakuandalia anayefanana na wewe. Wacha haraka wewe, tembea katika mtembeo wa kumtafakari Bwana, useme Bwana, niko mbele zako, ninajua yuko mwanaume ulioniandalia, yuko mke mwema kutoka kwako ulioniandalia, nami niko tayari kusubiria. Maandiko yanasema ijapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo, katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani unaweza ukaonekana kichaa, unaambiwa we mjinga kweli, mwinjilisti, we ni mjinga kweli, pisikali zinapita unaziacha, we ni mjinga kweli. Isaya anasema ijapokuwa mjinga wewe, hautapotea katika hiyo njia.
Amen.
Nasema hautapotea katika hiyo njia, hautapotea katika hiyo njia. Dada unayenisikiza, kama kuna kakikundu umekiandaa, kakibaba ambako hakajui mwelekeo wako, kipige teke la nyuma, usonge mbele, utulie sasa.
Amen.
Seme Bwana, nahitaji mume.
Amen.
Nahitaji mume. Na ukisema nahitaji mwana maombi, na wewe mwana maombi. Yaani unajua kuna kitabia sema namtaka mwanaume mwenye upako. Wewe una upako. Wewe na upako wa kufanana na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Kama ni wa matusi, useme Bwana naomba wa matusi, akutana naye.
Mna matusi na midomo michafu, mtakutana naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama unataka anayemcha Bwana, yupo, ameandaliwa, yupo kwa macho ya damu na nyama, huwezi kumwona, yupo. Maandiko yanasema mwanamke mwema nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Yaani Biblia inaposema hivyo, anasema oh, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Mwinjilisti anataka mke. Sasa nakuona wewe kila saa, kila anayekusimamisha tu. Sio nimesema hawatakusimamisha. Mti wenye matunda unapigwa mawe. Watakusimamisha tu. Lakini neno moja umelitaka kwa Bwana, ukae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Bwana atusaidie sana. Mwinjilisti anataka mke. Biblia imesema mtawajua kwa matendo yao. Meshaki anataka mke, mtajua kwa matendo yao. Katika kutembea kwako na mtembeo wako, Mungu anakukutanisha na aliye sahihi. Bwana atusaidie sana. Sema sintakuwa na haraka. Sema sintakuwa na haraka. Usidanganywe kwa karanga za kuonjeshwa. Usidanganywe kabisa. Yaani mimi eti, yaani wana wasichana, Bwana Mungu awasaidie sana. Sisi vijana unajua sasa kwetu kuna magari. Muona yule baba pale, yule waziri ni ndugu yangu. Yaani mwanamke unasema kama ni waziri lile gari, una zaidi ya magari wewe. Maandiko yanasema mwanamke mwema huamka kabla usiku haujaisha. Maandiko yanasema wala hali chakula cha uvivu. Biblia imesema nguvu na hadhi ndio mavazi yake, anaucheka wakati ujao katika jina la Yesu. Biblia imesema huvaa kitani safi na urujuani. Wewe ni mwanamke shujaa, tembea kiushujaa. Tumishi, naona sieleweki. Naomba mmalizie hiki kipengele. Naomba unisomee kitabu cha Mithali 31 ule mstari wa 13. Naendelea hapa. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Nataka tushughulikie falme zinazoshughulika na zinazoratibu mambo yote, hizi sekta zote za chini. Bwana atusaidie sana. Tunapigana na falme leo, lazima tuupige ufalme wa giza unaosababisha magonjwa kwenye familia. Haya mapepo wachafu hawa wametokana na hiki kikosi kilichoko juu. Ni kwa mfano, ngoja tu tutaenda kwenye mifano. Amesema hivi, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya pepo wabaya ni kitengo cha mwisho kabisa, mwinjilisti. Kuna kafalme kako hapa juu kanachoratibu hizo ratiba, watu wahuzunike, watu walie. Kuna mtaa mmoja wamevuviwa roho ya uzinzi tu, kuna mtaa wamevuviwa roho ya usagaji tu, kuna mtaa wamevuviwa roho ya ulevi tu, kuna mitaa wamevuviwa roho ya madeni tu, kuna mitaa imevuviwa roho ya huzuni tu, kuna familia inahuzunika tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kikundi cha uovu kinachoratibu zile vitu. Kuna mapepo yanatupwa kwenye mtaa, kazi yao tu ni kusababisha huzuni. Mtu akifanya kitu hawi na furaha. Ndio leo tunataka tushughulike. Bwana Yesu atusaidie sana. 31 Mithali 31 Mithali 13.
Amen. Mithali ya 31. Mtumishi wa Mungu alikuwa ameanza kusoma mistari michache pale kuanzia mstari wa 10. Wakati mwingine na wewe unatakiwa ujue neno linatoka wapi.
Mithali.
Mithali 31 mstari wa 10 alianza kusema hivi: Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. 11 anasema moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Moyo.
12 anasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. 13 sasa, ambayo mtumishi amesema niisome sasa hivi, inasema hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Naombeni msikilize kwa umakini.
14 afanana na merikebu za biashara.
Subiri hapa mtumishi, huyu mwanamke hahongwi. Usitoke, simama tu hapo hapo. Huyu mwanamke haongwi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mwanamke apewi vitu. Mwinjilisti hapo umeelewa? Na wanawake wamepewa jukumu kubwa la kiungu. Kumbe mtakuwa mtujengee. Sasa hapa ndipo tunapata hiki kimstari. Hebu twende tu tutaelewa.
Amen. 14
14.
Afanana na merikebu za biashara,
Si mnazifahamu merikebu?
huleta chakula chake kutoka mbali.
Kutoka alafu tena
15 Tena huamka kabla haujaisha usiku.
mwanamke huyo anaamka usiku. Ukiona mwanamke anaamka saa 2 saa 1, huyo
Huwapa watu wa nyumbani mwake Chakula.
chakula. Kwanza sio mchoyo huyu.
Na wajakazi wake sehemu zao.
Ndio. 16. Hapo ndo nataka hii pointi ya msingi hapo.
Huangalia shamba.
Huangalia shamba.
Akalinunua.
Akalinunua.
Kwa mapato ya mikono yake.
Kwa mapato ya mikono yake.
Hupanda mizabibu.
Yaani, rudia tena mtumishi, yaeleweka.
Huangalia shamba.
Huangalia shamba.
Akalinunua.
Akalinunua.
Kwa mapato ya mikono yake.
Kwa mapato ya mikono. Huyo hapewi rushwa.
Hupanda mizabibu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Haongwi, hajiuzi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Hajiuzi huyu mwanamke. Eh? Sio wale wanawake wanaokamata waume za watu wapate magari. Hizi dozi ni kali, hata mimi mwenyewe kuna saa nasikia aibu kusema, lakini Roho Mtakatifu amenikamata.
Amen.
Twende mtumishi. 17.
17. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Huitia mikono yake nguvu.
Sio mvivu huyu mwanamke.
18.
Huona
Huona kama bidhaa yake ina faida.
Sio mtu wa kukata tamaa.
Taa yake haizimiki usiku.
Subiri mtumishi, sio mtu wa kukata tamaa. Oh, hii biashara unajua inaenda kufa. Hakuna. Huona bidhaa yake ina faida. Ndani ya hiyo biashara au hicho anachokifanya anaona kuna faida. Umeelewa? Twende.
19.
19.
Hutia mikono yake katika kusokota. Na mikono yake Huishika pia.
Hushika pia. Wakunjulia.
20.
Wakunjulia.
Huwakunjulia maskini mikono yake. Naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Wanyoshea. 21.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake. Maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Uvikwa. 22.
Hujifanyia mazuria ya urembo. Mavazi yake ni kitani safi Na urujuani.
na nini? 23.
Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Huyu mwanamke anakuwa sababu ya mume wake kujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Maana yake hamjui kuona mbaba anatoka nyumbani shati imekuwa kama imetafunwa. Hamjui kuona mwinjilisti. Tukikuona tunasema huyu mwanamke aliye naye mwinjilisti huyu ni kizibo kabisa, huyu sio mwanamke huyu. Wazee wa nchi wanasema huyu mwanamke huyu aliyeoa huyu ameoa balau. Wanasema ameoa mlango wa saba. Sio mimi neno eh. Si akaniangalia mimi, litazameni neno kama kioo. Mimi ni mjumbe tu. Twende mtumishi wa Mungu.
20 na
Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. 24.
24.
Hufanya
Hufanya nguo za kitani na kuziuza.
na
Huwapa wafanyabiashara mishipi.
25.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Anafanyaje huyu mwanamke?
Anaucheka wakati ujao.
26.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Pamoja na mambo yote, Sio mropokaji huyu mwanamke, sio mwenye masifa masifa wala majivuno. Twende.
27. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Wala 28.
28. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Na kusema, lakini 30.
Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Udanganya na uzuri bali 30. Rudia tena. Upendeleo na uzuri nini kinaendelea?
Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ndiye 31.
Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake yamsifu malangoni.
Na matendo yake ya
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Tafsiri ya kumcha Bwana mwinjilisti, matendo ya huyu mwanamke yanakuwa ni matendo mema.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tafsiri ya kumsifu Bwana, matendo ya huyu mwanamke yanakuwa ni matendo yenye yaliyotukuka. Sema kuanzia leo, semeni kuanzia leo, ninatangaza chochote kile kilichozikwa kwenye maisha yangu ninakifufua, ninakifufua. Heshima yangu niliyoipoteza kwa muda mrefu ninairejesha kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Anayerejesha heshima ni wewe binafsi. Dada, kama hujaolewa achana na hao vijana. Mimi nakwambia ukweli, mimi sijui, achana nao kabisa, watakupotezea muda. Mtumishi, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Watakupotezea nini? Muda. Sasa wewe uko na Abdalla, uko na Hamisi, uko na Rashidi, kila anayekuja tu sijaolewa huyo, sijaolewa huyo. Simu yako ina mpaka majina mengine umeandika bubu. Ikipiga bubu anapiga simu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tuzike utu wa kale, tuvae utu mpya ulioumbwa sawasawa na mpango wa nani? Wa Mungu. Nimesema leo tunashughulikia wafalme. Ngazi ya kwanza ya kifalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwinjilisti, utatuongoza kwenye haya maombi kwa dakika chache. Tunashughulikiaga tu mapepo mapepo, lakini leo nataka tupambane na wafalme wenye mamlaka, wakuu. Kuna wakuu wa giza hili wanaoratibu mambo mabaya kwenye familia, wanaoratibu mambo mabaya kwenye taifa. Hicho kipengele nataka ushughulikie wafalme na wenye mamlaka, tupambane nao. Mtumishi wa Mungu ataomba kwa habari ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya, tukamalize kabisa, na Mungu wa mbinguni atakuwa amefanya jambo jipya katika mitaa yetu na vijiji vyetu, kwa sababu Mungu asipofanya jambo jipya hakuna jambo linaweza zaliwa. Karibu mwinjilisti. Mwinjilisti wetu hajaoa na anatangaza nia ya kuoa huko mbele. Kwa hiyo Bwana Yesu atusaidie sana. Nikisema hivyo lazima mabinti mjiandae ili Mungu asababishe jambo jipya. Usiseme unataka muombaji tu alafu wewe sio muombaji. Umefeli. Karibu.
Mshangilie Bwana wetu Yesu Kristo kwa dakika hizi chache. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa somo zuri. Basi kwa dakika hizi chache nitamani sana uombe kwa mamlaka yote ambayo unajijua uko nayo, yale mamlaka ambayo unatumiaka kushinda vita ambavyo unavifahamu wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hayo mamlaka ndio tutakayotumia, na ninatamani kila mtu ambaye atakuwa mwombaji kwa dakika hizi chache, ambaye ni askari wa Kristo. Kipindi kile wakati tunapigana vita, wakati Musa anapigana vita au Yoshua, Mungu alikuwa anamwambia usiende na watu walio legelege katika vita hii, hamtashinda. Tafuta wazee na watu mashujaa ambao wana nguvu, ili mwende mkaikabili nchi ya Ai. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo huwezi ukashinda au huwezi ukaingia vita na Mungu akakuhesabu wewe ni mwanajeshi usipokuwa mtu wa asila katika ulimwengu wa roho au mtu wa kumaanisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo natamani kwa dakika hizi chache tusafiri katika ulimwengu wa roho, tuingie kama maaskari wa Bwana.
Amen. Kama unaweza kusimama, usimame, kwa sababu maombi ni vita. Unapokataa kwenye hilo lango la ulimwengu wa giza, kataa kabisa. Wewe unajijua, unajua maisha yako, unajua maisha ya ndugu zako. Mungu amekuinua wewe ili uombee wengine kwenye familia. Mungu amekuinua wewe sababu ya wengine kupona. Usichukulie kawaida. Mungu hafanyai kazi ya hasara. Mungu amekuinua, amekuinua kwa ajili ya jambo maalum. Karibu mwingine.
Bwana atusaidie sana. Wakati upo katika hali ya kiroho, wakati unaendelea kuzama rohoni, upenda kutanguliza neno sana ili likupeleke rohoni zaidi. Ufunuo 17 mstari wa pili anasema, ndo hawa tunaokwenda kupigana nao, ndo huyu tunakwenda kumwangamiza. Huyu jamaa ndio tunakwenda kupigana naye, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Huyu ndio tunakwenda kupigana naye, wakuu wa giza Na chanzo la wakuu wa giza. Hapo hapo kuna pepo wa uongo ambaye anasema kwamba nitaenda mimi nikawadanganya wakuu wa nchi, nitajigeuza kuwa nabii wa uongo au nitajigeuza kuwa msema uongo. Maanake ndio chanzo cha rushwa katika wafalme. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo endelea kuomba wakati tunaendelea, endelea kuomba muda huu kwamba ukielewa unapigana nani, zama rohoni, chukua zile silaha zote zilizoko katika kitabu cha Waefeso na malaika wa Bwana, endelea kusafiri kabisa, toka kwenye hali ya kawaida katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai. Nasimama na neno lako. Najua Bwana Tanzania umeitia mikononi mwetu. Najua Bwana Tanzania umeitia mikononi mwetu katika jina la Yesu Kristo. Najua falme zote umezitia mikononi mwetu Bwana. Neema yako katika jina la Yesu yatutosha kabisa kutamka, yatutosha kabisa kuangusha wakuu wa giza katika jina la Yesu. Nasafiri sahihi, naungana wakina Mikaeli, naungana na malaika wa Bwana waliokuwa wakipigana kipindi kile zama za kale, katika Agano la Kale, katika kitabu cha Yoshua 6 kuanzia mstari wa kwanza, katika jina la Yesu navaa silaha zote zilizo katika kitabu cha Waefeso sahihi, naungana na malaika wa Bwana wapiganaji. Tunasafiri katika ulimwengu wa roho, tunadili na ngazi katika jina la Yesu zilizokamata wafalme wa dunia hii, zilizokamata wafalme wa nchi wanaotuongoza. Ikiwa kuna ufalme wa giza uliopata mamlaka ya kuongoza, uliopata mamlaka ya kuharirisha uovu, uliopata mamlaka ya kuangusha vijana wetu, uliopata mamlaka ya kuongoza vijana katika mawazo mabaya, ule ufalme wa pepo wachafu uliopata mamlaka ya kuongoza wafalme, katika jina la Yesu sema naangusha. Endelea kuangusha, endelea kuangusha wale mapepo waliopata mamlaka ya kuongoza wafalme wa nchi hii, wale mapepo waliopata mamlaka ya kuongoza vijana wetu katika uharibifu, wale wafalme waliopata mamlaka kuongoza mabinti katika uharibifu, katika jina la Yesu Kristo. Yale mapepo ambayo yako kwa wafalme, yale mapepo ambayo yako kwa uongozi wa nchi, tunatuma malaika wa Bwana, tunatuma radi za Bwana, tunatuma mabomu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Tunasafiri katika ulimwengu wa roho, tunavunja vipande vipande ule ufalme, tunavunja vipande vipande katika jina la Yesu.
Hakikisha umefungua kinywa chako, usishangae, fungua kinywa chako, usimshangae yeyote, mwambie Mungu, niko hapa, nakataa wakuu wa giza, nakataa wakuu wa giza, nakataa wakuu wa giza hili kutawala maisha yangu, nakataa wakuu wa giza hili kutawala uchumi wangu, nakataa wakuu wa giza hili kutawala heshima yangu.
Tunavunja vipande vipande wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Tunatangaza anguko, tunatangaza anguko katika jina la Yesu.
Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
Endelea, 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 endelea katika jina la Yesu.
Nakataa kuonewa na wakuu wa giza hili, nakataa kuonewa na nguvu za giza na pepo jini na shetani mwenyewe asinionee kabisa, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunasafiri katika jina la Yesu. Oh, wakuu wa anga, wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, katika nchi ya Tanzania, waliosimama kama pepo wachafu kuiamrisha taifa letu, kuamrisha wakuu wa nchi.
Mwili wangu,
Oh, yule pepo anguke sahihi, yule pepo anguke sahihi. Wale wakuu wa giza walioagana na mauti, walioagana na kuzimu, tunatangaza anguko, tunatangaza anguko, tunatangaza anguko katika jina la Yesu.
omba tena tembea, omba tena tembea, omba tena tembea, usinyamaze. Miguu yako ipige hatua, miguu yako ipige hatua. Hama mahali ulipo, hama mahali ulipo, usisimame mahali ulipo.
Tunatangaza anguko katika jina la Yesu.
Tembea, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu.
Tunasafiri ulimwengu wa roho, tunasafiri upanga katika jina la Yesu aliye hai. Tunasafiri, angusha, angusha, angusha. Safiri ukimaanisha, safiri ukimaanisha katika jina la Yesu Kristo. Yale mapepo, ile roho iliyoagana na mauti, roho ya kuzimu, ile roho ya mpinga Kristo katika wafalme, oh, tunaiangusha. Iwaachie hiyo roho, iwaachie hiyo roho. Hiyo roho inasikia kwa neno la Bwana, hiyo roho inasikia kwa neno la Bwana, nasi tunaiangusha tukiwa ndani ya madhabahu hii yenye nguvu kabisa. Tunapindua katika jina la Yesu kila ratiba zote ambao mapepo majini, ambao wafalme wa giza, oh, tunaangusha katika jina la Yesu.
Na kuhamasisha uhame kwenye kiti, uhame kwenye kiti, uhame kwenye kiti, na kuhamasisha uhame kwenye kiti.
Endelea, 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 endelea katika jina la Yesu.
Jaribu kutembea, mwambie Yesu, saidia maisha yangu, badilisha maisha yangu.
Tunang'oa ile mizizi, tunafanya mapinduzi, tunatuma tetemeko katika ulimwengu wa roho, tunatuma tetemeko katika ulimwengu wa roho, tunatuma tetemeko
Yesu, badilisha maisha yangu. Yesu, badilisha maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nipe hatua mpya, nipe hatua mpya, nipe hatua mpya, nipe hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo. Nipe hatua mpya, nipe hatua mpya, nipe hatua mpya Yesu Kristo. Komboa hatua zangu, komboa hatua zangu, komboa miguu yangu, komboa miguu yangu. Oh Yesu, komboa miguu yangu, komboa hatua zangu, komboa hatua zangu za kiuchumi, komboa hatua za uchumi wangu, komboa hatua za kibali chako.
katika jina la Yesu. Mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka, vaa mamlaka. Safiri katika ulimwengu wa roho, safiri katika ulimwengu wa roho, safiri katika ulimwengu wa roho. Popote unapokanyaga sahihi, tangaza kuharibu mifumo ya shetani, tangaza kuharibu mfumo wa ufalme wa giza, tangaza Katika jina la Yesu, kuharibu mipango ya adui aliyopanga kwa wafalme katika jina la Yesu. Haribu, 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 haribu. Hiyo mifumo haitatufikisha, hiyo mifumo haitaturuhusu kuihubiri Injili kule tunapokwenda. Hiyo mifumo ikiendelea kwa hao wafalme, hatutaieneza Injili, hatutawaombea watoto wetu. Kwa hiyo haribu, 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 haribu. Hiyo mifumo sio salama. Mapepo wa giza wakiongoza, wakiongoza, huko mbele hatutafika, huko mbele hatutafika, huko mbele hatutaeleweka. Katika jina la Yesu. Pasa sauti yako, pasa sauti yako katika jina la Yesu. Popote unapokanyaga, popote unapokanyaga, natangaza kwa ulimwengu wa roho, natangaza kwa ulimwengu wa roho, natangaza kwa ulimwengu wa roho, natangaza kwa jina la Yesu, na uharibu mfumo, na uharibu mfumo usio wa haki. Nina uharibu mapepo majini, oh, ninaharibu katika jina la Yesu. Roho ya uongo, roho ya rushwa, roho ya uharibifu, roho isiyo ya haki, roho ya manyanyaso, roho ya manyanyaso tunaikataa katika jina la Yesu. Roho ya mateso tunaikataa kwenye taifa letu katika jina la Yesu. Roho ya kukosa ajira tunaikataa. Roho ya kuishi maisha ya ufukara tunaikataa. Roho yoyote uharibifu tunaikataa kwenye elimu katika jina la Yesu. Oh, ile roho ya kuwakosesha watu kazi tunaikataa. Hiyo mifumo yote tunaikataa. Hiyo mifumo yote tunaikataa. Watu wamesoma wanakosa ajira, hiyo mifumo ni ya shetani, tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikataa kwa jina la Yesu, kuanzia ngazi ya juu mpaka chini. Kataa, kataa. Hiyo mifumo sio salama, hiyo mifumo sio ya Bwana, hiyo mifumo sio ya Bwana. Kataa, kataa, kataa. Watu wanasoma lakini ajira hakuna. Watu wanajitahidi lakini wanashindwa kwenda kutimiza ndoto zao. Hiyo mifumo sio ya Bwana, vunja, kataa hiyo mifumo, kataa mifumo.
Kristo. Nakataa kabisa, napambana na wakuu wa giza hili kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa, nakataa, sitaonewa na wakuu wa giza hili, sitaonewa tena, sitaonewa tena na wakuu wa giza hili. Nakataa kuonewa na nguvu za giza na washirikina na mapepo yote kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna majini kwenye maisha yangu, hakuna uchawi kwenye maisha yangu, hakuna mapepo kwenye maisha yangu. Nakataa, nakataa roho ya umasikini, nakataa roho ya madeni, nakataa roho ya umasikini, nakataa roho ya madeni, nakataa roho ya kudharauliwa, nakataa, nakataa kudharauliwa.
Omba, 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 omba.
Sitadharauliwa, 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 nitaheshimiwa, nitaheshimiwa, nitamiliki, nitamiliki mimi, nitatawala mimi, nitamiliki mimi, nitatawala mimi kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea, kataa, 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 kataa. Haki pita kwenye maisha yako, pita kwenye maisha yako.
Nitamiliki ndoa njema, nitamiliki ndoa njema kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa ya amani ya haki yangu, ndoa ya amani ni haki yangu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndoa ya amani ni haki yangu, ni haki yangu, ni haki yangu. Biashara nzuri ni haki yangu, biashara nzuri ni haki yangu, ni haki yangu, ni haki yangu. Mimi nitakuwa na biashara nzuri. Nakataa umaskini, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sitaonewa, sitaonewa, sitaonewa na mapepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wangu, asante kwa kunishindia, asante kwa kuniheshimisha, asante kwa kunipa nafasi nyingine, asante kwa kunipa hatua mpya, asante kwa kunipa hatua mpya, maana nimekataa hili giza na wakuu wa giza, hili giza na wakuu wa giza, haya mapepo na nguvu za uharibifu na nguvu za kishirikina na kila mpango wa adui. Oh, katika maisha yangu hautapata nafasi. Shetani, huna nafasi kwenye maisha yangu, huna nafasi kwenye ujana wangu. Tamka juu ya ujana wako, tamka juu ya ujana wako, tamka juu ya ujana wako, tamka juu ya usichana wako, tamka, tamka, tamka.
Katika jina
Wewe ni mama, mwambie Yesu, mimi katika umama wangu nakataa shetani kupata nafasi kwenye uzao wangu.
tatajwa jina langu halitatajwa katika uovu.
Nasema shetani hatapata nafasi kwenye uzao wangu kwa jina la Yesu Kristo.
Jina langu, jina langu, jina langu halitatajwa kwenye uharibifu.
Giza, giza halitatawala maishani mwangu.
Jina langu halitatajwa kwa wakuu wa giza. Jina langu halitatajwa kwa mashetani. Jina langu halitatajwa kwenye ukahaba. Jina langu halitatajwa kwenye uzinzi. Jina langu halitatajwa kwenye uovu. Jina langu halitatajwa kwenye usagaji. Halitatajwa. Watoto wangu hawatatajwa katika eneo la ulevi. Watoto wangu, enyi wakuu wa giza, sikia, sikia neno la Bwana. Watoto wangu hawatatumikishwa kimisukule, hawatatumikishwa. Familia yangu, taifa langu halitatajwa katika utani tasa, halitatajwa Katika jina la Yesu.
Nitatembea mwendo wa washindi, mwendo wa washindi, mwendo wa washindi, mwendo wa washindi kwenye maisha Yangu mwendo wa washindi kwa jina la Yesu Kristo. Tatembea mwendo wa washindi, tatembea mwendo wa wabarikiwa. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Sitalaaniwa na giza, sitalaaniwa na wachawi, sitalaaniwa na mapepo.
Katika jina la Yesu.
Kila mahali walipoandika jina langu kwenye uharibifu nalifuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimezivunja nira zote za giza kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu Emima, beba huyo mtoto. Mabinti wote wasogee huko mbele na vijana ambao hawajaoa. Tuombe katika lango la kuwa, kwa sababu wako watu ambao wamebeba kusudi la kiungu, na walivyobeba kusudi la kiungu, shetani kazi yake ni kuharibu mbegu hii isistawi, isistawi, isistawi.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mfalme, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wasogee tu wapige magoti madhabahuni.
Sogea, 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 usiogope, usiogope, kesho yako haiko mbali, kesho yako haiko mbali.
Natamani sana tuwaombee mabinti na karabosandarabosiki katika jina la Yesu.
Sogea, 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 kesho yako haiko mbali kabisa, katika jina la Yesu Kristo.
Mtumishi wa Mungu, nataka
Mimi sio mchungaji wa watu wanaofikisha miaka 40 hawajaoa au hawajaolewa. Nimekataa hiyo hali, haipo kabisa.
uweke mafuta juu ya vichwa vyao kama ishara,
Nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa, sitakuwa na kijana wala binti yeyote atakayezeekea nyumbani kwao.
wakawe ishara
Nimekataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
wala atakayetajwa katika eneo la uovu. Mafuta haya yakawe ishara kila wanapotembea, sawa na Isaya 61, ikawe ishara katika ndoa zao.
Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu.
Wasiwe watu wa kulia, wasiwe watu wa kuhuzunika, bali wakawa wanawake wajasiri, wakawa wanawake wanaomcha Bwana. Maandiko yanasema wako wapi wanawake wajuao kuomboleza? Oh, wakawa wanawake watakaosimama katika nafasi za ndoa. Oh, Biblia imesema mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi. Oh, wakawa sababu ya kulinda ndoa zao.
Katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, katika juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, akawe baba bora, akawe baba bora katika jina la Yesu Kristo, akawe baba bora katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, akawe kijana bora katika jina la Yesu Kristo, akawe baba bora katika jina la Yesu Kristo, akawe na upendo wa kweli katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu. Mafuta haya yakawe ishara katika vichwa vyao. Ni ishara tu. Haya mafuta ni ishara tu. Haya mafuta ni ishara tu. Haya mafuta ni ishara tu. Ni ishara tu. Ni ishara tu. Ni ishara tu. Kila kilichokaa kwenye maisha yako kinachokuzuia usiingie katika eneo la ustawi, tunaking'oa, tunang'oa, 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 tunang'oa uzito, tunang'oa kila kifungo, tunang'oa kila kifungo, kifungo chochote cha uasherati, kifungo chochote cha uovu, waliofungiwa kamba za mauti, hizo kamba katika kwa mafuta hayo katika, ewe kamba za mauti katika, ewe kamba za mauti katika, ewe kamba za mauti katika, katika kwenye miguu yao, katika kwenye mikono yao, katika kwenye ufahamu wao, katika kwenye akili zao, ewe kamba za mauti, enyi wakuu wa giza mnaoratibu maovu kwa mabinti zetu, katika, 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 haribika kamba za mauti, katika kamba za mauti, katika huo muunganiko wa kipepo katika ulimwengu wa roho unaoratibu mambo machafu, unaoratibu zinaa, katika, katika,
Asante Yesu Kristo, maana kwa upendo wako hautawaacha e Bwana, hautawaacha e Bwana. Kamfanye kuwa binti wa heshima katika jina la Yesu Kristo, kamfanye kuwa binti wa heshima katika jina la Yesu Kristo, kamfanye kuwa binti wa heshima katika jina la Yesu Kristo, akawe binti wa heshima, akawe binti wa heshima katika jina la Yesu Kristo, akawe katika jina la Yesu Kristo. Kila giza uharibifu, kila giza la uharibifu, kila kamba za mauti katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu mtakatifu, ukawainue, uwape kibali, ukawape kibali, ukawape kibali katika jina la Yesu Kristo, ukawape kibali na heshima katika jina la Yesu Kristo, wakapokee kibali na heshima katika jina la Yesu Kristo. Kamba za mauti na uharibifu katika jina la Yesu Kristo, juu ya maisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila malango yaliyofunguliwa na kila malango yaliyofunguliwa na adui, yaliyofunguliwa katika uharibifu, tunayondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
katika, katika, katika. Wanawake hao wamebarikiwa, matumbo yao yamebarikiwa, hakuna aliyetasa kwa kila mmoja.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu Kristo, maana utawalinda, maana utawatunza, maana utawalinda, maana utawatunza.
Nakataa utasa juu yao, nakataa utasa juu ya uzao wao kwa jina Yesu.
Yesu bariki matumbo yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, maana utawalinda siku zote za maisha yao
Semeni kwa jina la Yesu. Wanaume waweke mikono yao kwenye viuno, wanawake waweke kwenye matumbo yao katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema nakataa utasa kwenye maisha yangu.
Kataa tasa kwenye maisha yao,
Sema nakataa utasa kwenye maisha yangu.
kataa tasa
Imeandikwa, hakuna aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Sema tumbo langu halitaharibu mimba katika jina la Yesu. Sema uzao wa watoto wangu wamebarikiwa. Sema nakataa mauti kwenye tumbo langu, kwenye viuno vyangu.
kataa mauti,
Semeni wakaka, kwenye viuno vyangu nakataa mauti kwa watoto wangu.
basi kataa mauti watoto wangu,
Wanawake semeni, kwenye matumbo yetu hakuna utasa, hakuna utasa. Ewe roho ya utasa, Kauka kwenye maisha yangu, kauka kwenye ndoa yangu.
Kauka kwenye maisha yangu, kauka
Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mwanamke mwenye watoto 7.
mimi ni mbarikiwa,
Sema watoto 7.
Watoto saba.
Kupitia ibada ya siku ya leo nimetabiri maisha yangu kuwa ya furaha, maisha yangu kuwa ya amani.
Kupitia ibada ya siku ya leo nimetabiri maisha yangu kuwa ya furaha, maisha yangu kuwa ya amani, na mimi kama nilivyotiwa mafuta haya ni mafuta special kabisa katika ulimwengu wa roho ya kunikutanisha na mtu sahihi, mtu asiye sahihi, kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo ninavyojitenga na watu wabaya, hawatasogelea maisha yangu, najizingira kwa ukuta wa moto, Zekaria 2:5.
Na mimi kama nilivyotiwa mafuta haya, ni mafuta special kabisa katika ulimwengu wa roho ya kunikutanisha na mtu sahihi, mtu asiye sahihi. Kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo ninavyojitenga na watu wabaya. Hawatasogelea maisha yangu. Ninajizingira kwa ukuta wa moto, sawa na Zekaria 2:5. Ninajizingira kwa ukuta wa moto, kikundi chochote cha uharibifu kinachoniharibia hatima yangu iliyo kubwa, ninaking'oa kwenye maisha yangu.
Najizingira kwa ukuta wa moto, kikundi chochote cha uharibifu kinachoniharibia hatima yangu iliyo kubwa, ninaking'oa kwenye maisha yangu.
Imekuwa sawa sawa na nilivyosema.
Imekuwa sawa sawa nilivyosema.
Amen.
Amen. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya vijana hao wa kike na wa kiume. Ninaomba e Bwana ukawatofautishe kabisa katika jamii, wakawe ni watu wa pekee, wakawe ni watu washindi. Kila watakachokigusa Bwana na kukishika kikapate kibali. Nimetamka kama kuhani wako Yesu Kristo, asiwepo e Bwana wakufa kabla ya wakati. Ninakataa vifo vya mapema, ninakataa mitego ya adui, ninakataa roho za ajali, ninakataa roho za magonjwa, ninakataa roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho za kukosa kibali, wakapate kibali katika maisha yao, wakawe waheshimiwa sana e Bwana. Habari ya elimu, wana elimu kiasi gani? Wana cheti cha namna gani? Mimi nasema wana cheti cha mbinguni, wana elimu ya mbinguni, wamekupokea Yesu Kristo uliye Bwana wa vyote, ukawajaze katika maisha yao, ukawape kibali na heshima. Yesu Kristo, ukawaandalie watu sahihi kwenye maisha yao, ukawakutanisha na watu wa msaada kwenye maisha yao na watu walio wazuri, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hongereni sana. Haya mafuta sio mabaya hata kwa nywele. Ni mafuta mazuri, ni olive, mafuta ya olive ambayo ungekuwa na uwezo wa kuyanunua ungekuwa unatumia kila siku kwenye nywele zako. Lakini sasa yanauzwa bei kubwa. Ukiweza, ni mafuta mazuri yaliyotakaswa, mazuri mazuri kabisa, mazuri kabisa. Kwa unapoyapaka yapake tu, hata mimi nafurahia. Amen. Vile tu uzee umekuja, ningejua mapema ningekuwa nayapaka mafuta haya. Singezeeka haraka. Mafuta mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwenye uso ni mafuta mazuri kabisa. Olive oil yanashauriwa pia kwa watoto wachanga, si ndio? Watoto wachanga wanashauriwa wapake hayo mafuta kwa sababu ni mafuta ambayo hayaharibu chochote, hayana rehemu. Hayana chemical. Amen. Mwingine anaweza kawa na hofu sasa mafuta itakuwaje? Hapana. Haya ni mafuta masafi katika mafuta ambayo ni masafi duniani. Haya ni mafuta masafi. Unanielewa? Ni mafuta safi kabisa ambayo hayana madhara yoyote kwenye ngozi wala kwenye afya, lakini yanaondoa uharibifu. Amen. Baba anayafahamu vizuri, si ndio? Mafuta ambayo ukiyapata unafurahia. Amen. Hasa yaliyoombewa. Basi ibada yetu imekuwa ni njema. Ninasikia kusema kitu. Wangapi wanapika? Najua wamama hapo wanapika. Unapika binti yangu wewe wa nyuma, si ndio? Kwa nini nimeuliza hivyo? Kuna mahali nilienda kufanya huduma, nilienda kumuona mtu na kufanya huduma maeneo ya Majengo. Yule mtu akawa amebarikiwa sana. Ni mama ambaye alikuwa ametelekezwa na mume wake muda mrefu, na juzi ameniambia yule mwanaume amemtafuta. Unaweza kumshangilia Yesu kidogo. Haleluya. Alikuwa ametelekezwa na mume wake kwa zaidi ya mwaka nadhani, anamtafuta hampati, lakini juzi kuamkia jana, nadhani jana, juzi ameniambia jana kwamba juzi yule mwanaume amemtafuta. Yaani siku moja baada ya mimi kwenda kufanya huduma amemtafuta. Amen.
Amen.
Amemtafuta akamwambia nitarudi nyumbani mke wangu nakupenda sana. Ndio kauli hiyo niambia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo huyu mama nilipomuona akawa ametoa sadaka yake ya maharage. Alitoa sadaka zake mbili. Alitoa sadaka yake ya fedha kidogo na maharage haya, akasema yaani naomba ukale na familia yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Familia yangu mimi ni wewe hapo. Amen. Familia ya watumishi, sisi watumishi tuna familia yote hii. Amen. Natamani tungeyapika pale nyumbani, lakini nikasema wacha yakaombewe kwanza kanisani. Sasa nikiwa kanisani nasikia moyoni mwangu kuyatoa haya maharage kwa watu wawili, angalau wakapike leo. Nani anataka? Ambaye hana maharage ya kupanda. Amen. Hamna anayetaka?
Umeshawaambia wale wadada kwamba nani
Haya. Mami, wewe unataka? Hamna bwana, mimi nakupa. Amen. Kwa hiyo ni sadaka njema ambayo imekaa hapa madhabahuni, tumeiombea na imepata kibali sasa cha kwenda kutumia. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba kila kinachotolewa kwenye nyumba ya Bwana kinafaa kwa ajili ya watu wa Mungu.